Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Harmonize na mzazi mwenzake wakinukisha. Mambo ni moto, ndivyo unaweza kusema baada ya star wa Bongo Flava Rajabu Abdul almaarufu Harmonize kuonekana na mzazi mwenzie Chantel. Wawili hao walizua gumzo la aina yake baada ya kudaiwa kuonekana kwenye viunga vya Mlimani City jijini Dar es Salaam wakifanya shopping maalum kwa ajili ya mtoto wao Zuu, akiwa amembeba mwanae huyo, wakizunguka kwenye moja ya maduka yaliyopo Mlimani City. Gumzo la silaha. Kuna video moja iliyodaiwa kuwa ilivuja ilimwonyesha Harmonize akiwa na silaha pale alipokuwa akitaka kumbeba mtoto wake akiwa kwenye maduka hayo, lakini hata hivyo inasemekana alifuta haraka. Kipande kingine kilimwonyesha Chantel naye akiwa kwenye maduka hayo akiwa pia na mtoto wao huyo, wakionekana kufanya manunuzi ya hapa na pale. Gazeti la Risasi lilitembelea kwenye Insta story ya Chantel na kujionea mazagazaga ambayo walimnunulia mtoto wao akiwa nyumbani. Chanzo cha Nena kikizungumza na Risasi, chanzo makini kilieleza kuwa Harmonize sasa hivi anaweza kurudisha majeshi muda wowote kwa mzazi mwenzie huyo, kwani hana mtu baada ya kuachana na aliyekuwa mchumba wake mwigizaji Kajala Masanja. Mtalaka bwana hatongozwi, lolote linaweza kutokea. Konde Boy hana baya kwa Chantel, anaweza akafanya jambo na mambo yakawa vizuri, kilisema chanzo makini. Mtandaoni sasa. Mbali na chanzo hicho, mtandaoni kumekuwa na gumzo kama lote la kumtaka Harmonize arejeshe majeshi kwa mzazi mwenzie huyo, huku wengi wakisema eti wanaendana zaidi kuliko Kajala. Mambo si ndo hayo sasa? Jini mkatakamba akafie mbali kama mitungi ya mbege, alichangia mtu mmoja katika ukurasa wake wa Instagram. Konde aoe huyu mwanamke, awali ni awali, hakuna awali iliyo mbovu, mtoto apate malezi ya baba na mama, aliandika Grace toka Instagram. Wamependeza sana, kwa nini Harmonize asimuoe huyu, wale watoto wao, aliandika mwingine. Maoni mengine kwenye kurasa mbalimbali za Instagram yalikuwa akimgusa mke wa Harmonize, Sara, ambaye aliwahi kudai mtoto huyo si wa Chantel, lakini hata hivyo wengi hawakutaka kuyaunga mkono zaidi ya kumtaka Harmonize arudishe majeshi. Tujikumbushe, Harmonize aliachana na mkewe Sara kisha kukita nanga kwa Kajala ambaye alidumu takriban miezi isiyozidi 3 kisha kumwagana. Sababu ya kumwagana kwa Harmonize na Kajala ni madai ya star huyo wa Bongo Flava kutaka kumwomba penzi mtoto wa Kajala, yani Paula. Baada ya Kajala kushtukia mchezo huo na kunasa baadhi ya meseji na picha za faragha, aliamua kuachana naye mazima. Kisha baadaye picha hizo za faragha na Harmonize zinadaiwa kusambazwa na watu mbalimbali akiwemo asimu wake Raymond Mwakyusa, yani Rayvanny. Harmonize alilifikisha swala hilo polisi na watu mbalimbali waliitwa na kuhojiwa, lakini mpaka sasa polisi wamekuwa kimya, hawaelezi nini hatima jambo hilo zaidi ya kusema uchunguzi unaendelea.